Jamani, nimeng'atwa na nyoka mimi.
Nyoka?
Ah,
Tulia basi.
Wenyewe vipi hapo? Uruhusu vipi hapo? Wewe mshamba unafanya nini maeneo hayo hapo? Hapo kuna sister yangu leo na blabana au sio?
Unaona mimi nitafanya nini njiani babana tunapita kibao, mimi nitafanya
Ah? Wewe usishonge mara ngapi leo unaona ufagilia au sio? Yaani unaona mimi naongea block yani. Polini tena au sio? Wewe mshamba vipi unakaa na masista za watu unakamatia?
wewe mwanangu una akili wewe? Unaona mimi nitafanya nini babana zalani kama tunapita kibao, mimi nitafanya nini hapa?
Kamwaga kodi.
Uone kama anamsaidia hapa.
Eh? Sikia beche boy, mimi sitaki mambo mengi. Chepetuka.
Tumia akili mwanangu.
Chepetuka mdogo wangu basi. Oh, haujamuelekeza. Mbona mwambie shamba yako mazingira yangu?
Toka kwa kishamba.
Jichenge mboe. Kaka na masista zako. Naye nuka rondoka. Hapo nimeshakataza mazingira kana shamba ujue rusi, ujue rusi wewe ujue. Vipi sasa mbona vidamdamu? Vipi?
Mamangu, nimeng'atwa na nyoka.
Shida nini sasa? Nyoka. Nyoka gani? Nyoka mchizi boti nimemkuta hapa mshamba mshamba au nyoka poli?
Nyoka, nyoka.
Nyoka poli. Sema vimeno hivi vya nyoka poli. Ba, baridi sema nini? Jikaze, ngoja kwanza tuondoke. Mimi sishafika kabla zako. Jikaze. Ngoja kwanza. Jikaze hapo wenyewe taratibu tunafika mtaani afu baridi. Mtaani tunaondoka baridi tu. Sema hapa itakuwa majanga juu ya majanga ujue.
Kama nilivyokuambia mke wangu, huko nyumbani kurudi mimi basi tena. Sitaweza kurudi kabisa. Yaani kuna raha huko mwanao hakuna tena. Kwanza mjengo aliojenga yani ukifika huko ukiuona. Ah, mke wangu. Hata wewe mwenyewe utasema kweli Mungu kajiandaa. Kwa hiyo huko kurudi nyumbani kwa sasa hivi ni vigumu. Mwambie mwanao akuongezee nauli na wewe uje huko mjini. Halafu kuna jambo moja mwanao amelifanya kwa kweli, kusema kweli, jitahidi uje. Tuje tuliweke sawa hili jambo. Mwanao kapotea kabisa. Mwanamke anataka kuoa huko. Hafai kabisa. Hata maadili hana kabisa. Hana kabisa maadili yani. Halo?
Mzee. Naona uko umesimama hapo karibu mezani
Naomba kuelekea chaji simu yangu.
Simu yako? Ya, sasa mzee hapo kuna kipengele.
Nini tena?
Hii simu hii yani chaji yake humu ndani hakuna. Hata ile kobe kabisa ya kuchajia betri hamna.
Chaji ya simu hii hamna au hakuna chaji? Maana sijakuelewa.
Hakuna chaji kiufupi, hizi simu humu ndani hatutumii, tunatumia simu kubwa ambazo zinatumia chaji za type C.
Hii simu nimepiga mpaka vijijini huko na wananisikia.
Mzee, cha kusaidia labda nikitoka nje, lakini sio sasa hivi, labda nikupelekee kwenye maduka ya kuchajishia simu.
Niwekee chaji mimi najua.
Sawa. Karibu mezani.
Lakini umeniandalia wewe, mko yuko wapi? Simuona.
Ah, mko yuko ndani. Amelala.
Sasa hivi bado alikuwa.
Sasa ametoka na kazi.
Ndio mama kuniandalia wewe.
Mimi ndo nalipwa, yaani napata riziki kupitia hii kazi. Kwa hiyo lazima nifanye hii kazi.
Haya.
Kaa baba.
Baba.
Naam.
Shikamoo.
Ah, habari za asubuhi.
Nzuri, umeamkaje mzee?
Ah, salama kabisa, nimeamka vizuri.
Ah, umeamka mapema?
Unajua tena wazee wa vijijini huwa hawalali. Kwa hiyo nikatoka kabisa nikawa pale.
Vizuri sana. I say Freedom, urafiki wako na baba naupenda sana, unaona mapema ushafanya mambo yako.
Eh, bwana, unajua hii ni kazi, kwa hiyo lazima
Sawa.
Mzee, karibu sana. Basi mimi niko namalizia kuosha vyombo.
Haya.
Sasa baba,
Naam.
hebu wewe endelea biashara. Mimi natoka kidogo tu lakini narudi mzee wangu.
Lakini kwanza simuona.
Yule atakuja muda si mrefu, bado amepumzika. Amelala.
Bado amepumzika.
Atakuja kunisalimia mwanangu.
Lazima aje baba, kwani asikusalimie mkwe wako tena?
Baba mpaka sasa hivi bado analala.
Baba amechoka na kazi, yule mwanamke anapambana yule.
Lakini nilikwambia baba, hawa wanawake wa mjini sio wa kuoa hawa baba. Unaona sasa? Mpaka sasa hivi hata usema unaongea na mtu wale wawili watatu hakuna.
Baba,
Baba vipi tena baba?
hamna shaka baba, mimi naelewa kila kitu kitaenda sawa, usijali. Na hata Freedom yupo hapa anakuandalia chakula, na mimi nipo mwanao, ataamka atakusalimia tafadhali.
Haya.
Haya baba, baadaye, kila la heri.
Haya.
Baba.
Sawa.
Nashukuru baba. Sawa.
Sawa.
Naona unapata vitu vizuri baba nyumbani.
Kweli.
Karibu baba.
Chai ndo kama vitu wale.
Haya baba, furahia basi.
Hawa wanawake wa mjini sio wa kuoa basi tu. Wanawake wa mjini hawana hata maadili.
Freedom.
Na madam.
Njoo. Vipi? Mgeni wangu ameshafika?
Kashafika tayari, yupo pale kakaa pale kwenye kiti. Sawa. Mzee,
Mzee, mzee, mzee, nini bwana? Italwatani. Wewe vipi bwana?
naona unatoka unaenda kuosha nani, unaenda kunyosha miguu.
Sasa nini nikae ndani mimi mwali?
Sasa mimi ndo nimetoka kunani kuwekea beti lako chaji kule kwenye dukani. Lakini vipi, ushamaliza kunywa chai ndani?
Shamaliza safi kabisa.
Umeshiba kabisa?
Nimeshiba kabisa.
Ah, basi sawa. Kwa hiyo mimi nikatoe vyombo.
Awe viache tu, bado nitakuja kuvilamba.
Tom.
Vipi madam?
Safi.
Mzima?
Mzima, karibu.
Safi.
Mbona watu asubuhi asubuhi?
Nimetoka nyumbani hapo kwa bi mkubwa, si unaelewa tena.
Haya, niambie vipi ofisini, biashara zinaendaje?
Fresh. Sema da. Huyu mali wako si chino, anabaruza kweli. Yaani huyu anaonekana chino, anabaruza kweli yani.
Amefanya nini tena jamani?
Kila siku akienda misele akirudi tu. Yeye laki 80,000 milioni anachukua tu. Anachukulia poa au vipi?
Jamani.
Mwambie ile ni business.
Sikia kwanza. Tom, mimi na wewe lini tumeanza kuvunjiana heshima? Eh?
This is your business.
Sawa, lakini mimi na wewe lini tumeanza kuvunjiana heshima?
Hebu naomba unielekeze. Mimi kama vipi, unajua mwenyewe tumetoka mbali. Shikamoo mzee.
Huyu ni nani?
Baba, huyu hapa ni mfanyakazi mwenzangu.
Mr. Thomas.
Kama mfanyakazi mwenzako, kwa nini hamkwenda kuongelea ofisini kwenu?
Baba, huyu hapa ni mfanyakazi wangu wa dukani.
Sijakuelewa kidogo. Umesema ni mfanyakazi wako au mfanyakazi mwenzako?
Baba, mengine tutaongelea ndani.
Haya, mimi najua kila kinachoendelea toka mimi ni mtoto mdogo. Mimi na uzoefu ni kosi kinachoendelea. Ah, nyie vipi nyie?
Yule ni mkubwa anaendelea.
Bi mkubwa anaendelea hivyo hivyo, hali yake sio nzuri kama unavyojua.
Hivi kuhusu hospitali.
Hospitali tunajua kuna pesa, hatuna pesa ya kumpeleka hospitali, anatakiwa apelekwe nje, sisi tunampelekaje? Mwenyewe kazi unavyojua anavyofanya.
Usijali mpenzi. Usijali mpenzi wangu. Hayo yote ni maisha. Na Mungu atamsaidia tu. Ndio. Maana hata kakako mwenyewe eleweki. Mtabangi muuni.
Naona umeshanichoka. Nitaondoka sasa hivi.
Basi mpenzi wangu.
Sasa unasemaje kakaangu?
Ila kakako ni mkorofi sana.
Ndio mkorofi, lakini sio ndo mseme vibaya.
Sasa nafikiri anafanya kazi gani? Yupo yupo.
Tuongee mambo yetu bwana.
Okay. Hivi maisha sasa.
Oh, fresh.
Sasa yule mkubwa tukishampeleka hospitalini ikiwa sawa. Fanya mpango wa kuoa mimi.
Oe, Lucy ufanya nini hapo? Hii? Mnakakaa nini vichochoroni? Kwa hiyo mwana ile kuchochoro naye mitaani nini huko maskani uwezo umeamua kumfuata mpaka mtaani kwake nyumbani yani au sio? Eh, umefuata kipondo au sio? Eh? Wa mshamba vipi na kaka na masista za watu wachukulia poa eh?
Lucy, naomba tulie. Sikiza brother. Huyu mimi ni mpenzi wangu. Nampenda. Wewe ni dada yako.
Eh.
Acha kumfuatilia fuatilia.
Eh.
Nampenda, nataka nimuoe kabisa. Acha dharau.
Kamwaga kodi, oa kamwaga kodi.
Umeelewa? Kwani unamfuatilia sana dada yako? Eh? Kwani unamfuatilia sana dada yako?
Baridi. Baridi Lucy njoo huku.
Mwache vipi? Atazoea huyu.
Oa Lucy njoo huku.
Kwa unamtafutia mume wako kuoa au mume mwenyewe ndio mimi au kweli?
Lucy njoo huku. Oh, unanijua ujue nitakichafua sasa hivi unanijua nitakinukisha. Hujamwelekeza mshamba ngo waache. Oh, amesifagili kodi kama hizo anazoletea mwanangu. Kodi hizo hapo mimi zako za kimama, ushaelewa mwanangu?
Sikiza bro. Nataka unisikize vizuri tu. Umeelewa? Huyu mimi ni mpenzi wangu.
Eh.
Usimpende leo kama kunguni. Aonekane usiku mchana kalala.
Oa mtoto anamwaga kodi unamsikia?
Sio unanielewa? Unanichanganya unajua. Unajua unanichanganya mwanangu unajua. Sikiza Lucy.
Yes.
Chagua moja kati ya mimi na kakako.
Lakini baby, huyu ni kakaangu.
Baridi. Baridi wao ushasikia kodi hizo hapo. Mimi nishamalizana mbuyu sasa.
Sikiza bro. Kuanzia sasa hivi tukitoka hapa usije ukanitafuta tena.
Oh, nitakwambia kausha mwache mtoto amwage kodi kwanza tunapoja mtaani.
Kaa tu na kakako.
Tuondoke. Tuondoke nitakuchafua wewe bitch boy. Tuondoke mtaani. Nitakuchafua, nitakuumiza unanijua. Tuondoke. Nitakuchafua sasa hivi nitakudua wewe.
Kwani unanifanyia hivyo? Huyo mimi ni mpenzi wangu nampenda. Kwani Lucy una msimamo wewe? Kwa msimamo.
Ah, madam. Nice to meet you. Upo Canada umekufanya umekuwa smart. That's very nice.
Karibu.
Ah, asante.
Karibu. Freedom! Freedom!
Naam.
Naomba niletee kiti.
Kiti.
Namna vipi vipi? Nyumba haishiwi wageni.
Hivi Freedom, mbona umekuwa kichefuchefu hivi jamani? Hicho kitu umeenda kukichukua wapi? Unanikwaza bwana. Hebu toka hapa. Toka bwana.
Shangazi, mambo. Yes, madam.
Ah, karibu ndugu yangu.
Mimi nakukaribisha wewe kwenye jiji la Dar es Salaam.
Nashukuru.
Lakini naona ka upepo ka Canada kama kukubali. Kweli unazidi kuwa mtoto yani.
Ushaanza kudanganya. Hamna bwana.
Madam, nashukuru sana kuja kwako, kurudi kwako kutoka Canada.
Karibu. Karibu sana.
Unafahamu uwepo wako unafanya mambo yaende sawa.
Aha.
Nimefurahi sana kusikia umerudi na kuna scenario kidogo ilitokea ofisini.
Unajua?
Ah.
Inahusiana nini?
Hapo hapo ndo patamu. Huyu kibenteni wako Gervas.
Lugano.
Nini?
Tuheshimiane basi.
Hebu subiri. Okay, niteje?
Mwite Gervas.
Oh, Gervas huyo huyo uliomtaja kwa mara ya pili, Gervas. Ah, I say good enough, nilikuwepo pale around. Kuna scenario moja, ngoja nikuonyeshe mwenyewe uione. You'll get surprised ukiona hii scenario aloifanya huyu Gervas wako.
Hapo sasa. Hebu angalia. Unaona hizi documents?
Yes.
Aha. Kuna watu wawili hapa, unaona? Umecheck fresh. Wilbert Kasana. Wilbert Kasana aliagiza IST 50 nyeusi. Sawa sawa, 0 kilometers kwa ajili ya kampuni yake Funeral Services kule Sumbawanga, si ndio?
Ndio.
Angalia sasa na hii file lingine. This document, this another one. This is January Sungura. Yeye aliagiza box 58 za kondom za kike. Kwenye ile project yao ile ya ukimwi, si ndio?
Mm.
Lakini sasa alichofanya Kibentene, wewe hutaki nimuite, unataka nimuite Gervas, it's okay. Lakini alichofanya akachanganya hii document ya huku kaleta huku kaleta huku. Wilbert alikuja hapa, alipoona alikuwa very surprised and very shocked. It was not easy kumplease mpaka aje akaelewa. Good enough I was around.
Lakini Lugano, si ndo maana yake wewe upo business partner wangu.
Sasa kama nisingekuwa around ingekuwaje?
Ndio maana yake wewe upo unaendelea kumwelekeza kidogo kidogo Lugano.
Sikiliza, sikiliza mshangazi. Yes, lakini not always. Wakati mwingine na mimi na mambo yangu nafanya. Anyway, it's not a big deal. Good enough you are here. What I want to tell you is Gervas anahitaji kujifunza.
Nakuelewa.
Business, madam, is very difficult nowadays. Competition ni kubwa mno. Unajua hizi biashara ndio zinatupeleka mjini. Kama tukipoteza customers, what can we do?
Ndio.
It's my advice. Hakikisha Gervas anakuwa smart kabla hujaondoka tena kurudi Canada.
Sawa.
Somehow au mkabidhishe mtu ambaye atammonitor all the times.
Sawa Lugano, mimi nimekuelewa. Kama ulivyoniambia, mimi nitamwelekeza. Kila kitu kitakaa sawa.
Yeah. Business, madam, is very difficult nowadays. Competition ni kubwa mno. Unajua hizi biashara ndio zinatupeleka mjini. Kama tukipoteza customers, what can we do?
Ndio. Nimekuelewa Lugano.
Unaweza kuniruhusu nikaondoka sasa.
Naweza nikakuruhusu.
Ila don't nani, usisahau leo saa 8 Black Point tunakutana pale na business partners wote tunakuwepo pale.
Leo tena?
Yeah, you know it. Umesahau?
Nashukuru kwa kunikumbusha.
Kwa hiyo saa 8 kamili, madam, don't let us down.
Sawa, nimekupata, nimekuelewa.
Wewe si Mcanada, uwe mzungu. Nice to meet you. Have a nice time.
Thank you, the same.
Yeah. Okay, thank you. Ah? Familia imeongezeka. Hongera. Yule mzee ni nani tena yule?
Unajua Lugano, yani bado ni mbea sana wewe. Hivi kwa nini bado huachi hiyo tabia lakini?
Mimi natoka Mbeya.
Pamoja na suti yako tu uliovaa lakini bado chunguzi chunguzi.
Yes, nataka nijue tu. Just tell me, huyu ni nani? I want to know. Nani? Sijazoea hii hali.
Bwana Lugano, yule pale ni baba mkwe wangu.
Wow. Hongera.
Acha umbea bwana.
Kumbe umeshaolewa.
Mimi sijapenda.
Oya, saa 8.
Sawa, nimekupata.
Ingine mshangazi.
Mzee, hivi wewe ni mganga wa kienyeji au?
Naam. Hapana.
Unajua mimi sielewi, maana mimi ninavyomuona mwanao anapendwa sana na madamu hapa ndani.
Ndio.
Yaani una imagine bila yani hata dakika moja. Yaani na
Kupendwa ndio kawaida.
mimi nikajua na mimi kama mganga wa kienyeji kidogo ninyunyizie.
Hapana, ukishapendwa umependwa, yaani umependwa. Ni bahati yake amependwa.
Ah, sawa.
Na kupenda ni jambo la kawaida.
Oh, pita midonda. Chakula hakuna kilichobaki hapa. Tembea. Nakiona kani sio wanajua chakula kila siku kipo.
Kwa ndo kawaida yao hii.
Ndio kawaida yao mzee wangu. Tunafanyaje?
Hebu nenda kaangalie kwanza.
Tutawasaidia tu hivyo hivyo.
Unagonga mdote, fungue geti.
Samahani sana.
Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Ai, nikumisi wewe.
Ah, unazidi mama, unazidi kuwa kibonge.
Karibu. Karibu sana.
Umemisi?
Ndio baba, nimemisi.
Huyu ni nani?
Baba, huyu hapa ni mdogo wangu. Anaitwa Isco.
Mdogo wako?
Ndio baba, huyu ni mdogo wangu. Nina wadogo zangu hao wawili.
Mzee. Shikamoo.
Una dogo zako wangapi?
Wawili.
Mbona hamjafanana?
Mzee.
Baba.
Hata hamjafanana kwanza.
Dada sikia. Mzee, usitokelewa hapa nini?
Usijali baba.
Mzee, dada sikia. Mzee, usitokelewa hapa nini? Ashakueleza tangu hapo awali kuwa mimi ni mdogo wake.